When in 2019, the procurement of these other nets was being done, I was still in Makueni as the CEC for Health.
You know the question, Dr. Nyikal.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amethibitisha kuwa serikali ilipoteza shilingi milioni 63.7 kufuatia kusitishwa kwa kandarasi ya vyandarua vya kuzuia mbu.
Had we completed the process and procured the nets, we would have earned our 2% for that process. It is an opportunistic loss because we anticipated or we projected that we would have that 2%, yet now we missed it.
Hata hivyo, ameahidi kuwa vyandarua hivyo bado vitanunuliwa katika wakati ulioagizwa na kugawanyiwa Wakenya.
We be allowed to proceed with the reforms, but have a mechanism on which I and the committee would have check-ins so that we see that we are doing the right thing for this country.
Hasara ya zabuni hiyo ilipelekea mabadiliko makubwa kwa bodi na wafanyikazi wa KEMSA.
The people that are being glorified and promoted are the people who are the architects of the and the cartels within this particular ministry, Chair.
Kuhusu NHIF, waziri ametetea uamuzi wake wa kuwasimamisha kazi maafisa wa NHIF katika maeneo fulani ambapo hospitali zimetuhumiwa kuiba mamilioni ya pesa, akisema uamuzi wake utasaidia uchunguzi kufanyika.
Of the payments we made this month, after having delays from Exchequer for a long time, the top facility to be paid is one that we have suspended. And in all honesty, and I am yet to be convinced, that you will have a small private facilities doing more surgeries than Kenyatta, than Moi, than KU.
Na kuhusu uteuzi wa mkurugenzi mpya wa NHIF, waziri huyo alieleza kuwa ulikuwa uamuzi mgumu na kuwa uteuzi wa Daktari Samson Kuhora kukaimu ulitokana na sifa zake wakati huo.
The other decision would be either you bring a very junior staff to act or you get somebody from outside. And that would have taken long for us to identify because we had to go through the recruitment process. And that is why we got whoever was senior most at the time who demonstrated understanding of the institution.
Masaibu yanayokumba sekta ya afya yanaendelea kuangaziwa macho yakiwa yamekodolewa uongozi wa NHIF pamoja na KEMSA kuhakikisha kwamba wanalainisha mambo ili kuwapa Wakenya fursa ya kupata huduma za afya bora. Robi Omondi, K24, Nairobi.